Maishani mwako, ona kama vile ilivyo kusudi la Mungu kwako. Vile uonavyo maishani mwako, ona kama vile ilivyo kusudi la Mungu kwako.
Kuna kisa kimoja kwenye Biblia. Mungu aliwaahidi Israeli kuwapa nchi nzuri iliyojaa maziwa na asali, nchi yenye raha pia na amani, nchi iliyotulia na kuwa na sifa nzuri, kwamba atawapa utakuwa urithi wao. Ni kweli walianza safari ya kuiendea nchi, haikuwa rahisi kuifikia kama walivyozani. Baada ya safari ya muda mrefu sana, kuna sehemu walifika. Musa akatuma wapelelezi wakaipeleleze nchi, ni nchi ya namna gani na watu wanaoikaa ni wa namna gani. Waliteuliwa watu 12 ili wakaipeleleze nchi, na kila mmoja wao alikuwa na mtazamo wake. Na hapa ndipo penye somo na kusudi la huu ujumbe wangu. Katika maisha ya watu kila mmoja na mtazamo wake. Watu wawili tu ndio waliokiri ushindi, lakini wengine hao wakajiona wao ni panzi. Baba na wewe mama, mtumishi wa Mungu,
Vile uonavyo maishani mwako, ona kama vile ilivyo kusudi la Mungu kwako.
Katika huduma yako, ndugu yangu, katika kazi yako,
Vile uonavyo maishani mwako, ona kama vile ilivyo kusudi la Mungu kwako.
Watu wamekuwazia maisha fulani na mtazamo waliokutazama ni tofauti na Mungu. Wameona kama huwezi, lakini Mungu anaona unaweza. Mtazamo wa Mungu juu yako ni tofauti sana. Wameona umasikini, lakini Mungu anaona utajiri. Mtazamo wa Mungu juu yako ni tofauti sana. Waliona hutaoa, lakini Mungu aliona ndoa yako. Wanadamu wao kuna maisha walikutazamia. Walijua huolewi, Mungu aliona amani ya ndoa yako dada. Wanadamu hawa leo wanashangaa vile walivyodhani sasa ni tofauti. Kumbe mtazamo wa Mungu na wanadamu ni tofauti.
Vile uonavyo maishani mwako, ona kama vile ilivyo kusudi la Mungu kwako.
Na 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 Oh, oh, oh. Ona kama Mungu anavyotaka.
Vile uonavyo.